Shukrani Magoma ni katibu mkuu wa Tausi hapa nchini Marekani. Shukrani, pengine mnajivunia yapi hasa katika miaka hii 20 ya Tausi?
Kwa kweli kwa miaka hii 20 kama Tausi tumeweza kwa kiasi kikubwa kuwaunganisha Watanzania wa Sabato walioko hapa Marekani. Bado tuna kazi ya kufanya. Tunajua kuna Wasabato wengine hapa Tanzania ambao bado hawajajiunga nasi, lakini kwa kiasi kikubwa kutoka pale tulipoanza ilikuwa ni watu wachache. Wakati huo Tausi ilikuwa ni ya jimbo moja Massachusetts, lakini sasa hivi tunafanya retreat kama hivi na ni watu wanatoka state mbalimbali za Marekani. Kwa hiyo tunafurahia sana kwamba Mungu ametusaidia katika hilo. Mambo mengine ni kwamba pia tumeweza kupanua Tausi na kufanya miradi mingi. Mwanzoni ilikuwa tu mradi wa kwanza wa Tausi ilikuwa ni kujenga bweni, nyumba ya walimu pale Arusha University. Ilikuwa ni huo tu na ilikuwa miaka kadhaa ilichukua, lakini kwa sasa hivi Tausi inaweza kufanya miradi kadhaa kila mwaka, na kama leo hii leo na kesho wakati huu wa retreat tutakuwa tunatoa ripoti za mambo kadhaa, mambo mbalimbali ambayo Tausi imekuwa ikifanya, na hili ni jambo sasa la kila mwaka kwamba kuna kuwa labda unakuta milioni labda 50 zimetumika kwa ajili ya project miradi ambayo Tausi imekuwa ikifanya.
Tunafahamu hivi karibuni Tausi ilishiriki kwa karibu sana na Hope Channel Tanzania pamoja na Morning Star Radio katika kufadhili masaa ya kupeleka hewani matangazo ya satellite kutokea pale Kinyerezi jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Ni kweli.
Lakini pia mhudumu naye alikuwa ni miongoni mwa wahudumu, Mchungaji Migombo alikuwa ni miongoni mwa wahudumu ambaye ni mwanachama wa Tausi. Pengine mbali na hayo, unaweza kufafanua japo kwa uchache tu miradi gani hasa ambayo mmeifanya hapa Marekani na nje ya Marekani na hasa huko Tanzania?
Ndiyo, miradi hasa hapa Marekani, jambo pekee ambayo Tausi inafanya ni kuwaunganisha wanatausi na kuwahamasisha ili waendelee kukua kiroho, kwa sababu ni rahisi sana unapofika nchi ya ugenini kuacha imani yako, na tunaona mifano mingi tu, watu wengi wanafika hapa, huwezi ukajua hata kama ni Msabato, hataki kabisa kujihusisha. Ni rahisi kazi na misukosuko ya maisha. Kwa hiyo ndio jukumu letu kubwa hapa, kuunganisha Watanzania wa Sabato waendelee na imani, waendelee kukua katika imani, na ndilo lengo hasa la mkutano kama huu. Ndio lengo la kwanza, kwamba hizi retreat tunafanya kila mwaka kuwaunganisha tena na kuimarishana na kukumbushana jamani, na kuwa na networking ili tuendelee kuwasiliana na kusaidiana pale tunapohitaji. Na tuna wachungaji kadhaa ambao wanatusaidia katika kutulea kiroho. Sasa kwa Tanzania kuna miradi kadhaa ambayo tunafanya kama huo mmoja ambao umeongelea, tumeanza karibuni kushirikiana na watu wa ATAPE ambayo ni jumuiya inayo iko kule Tanzania
Waadventista,
ya Waadventista. Kwa hiyo tunashughulika nao sasa, tuna partner nao katika zile mikutano yao ya hatimaye. Tumeanza mwaka jana na Bwana akitubariki tunapanga kuendelea kufanya hivyo. Lakini pia kuna scholarship ambazo tunawapa, tunasaidia kusomesha wachungaji, ndiyo kufadhili elimu pale Chuo Kikuu cha Arusha na Bugema ambacho kiko Uganda, ili kusaidia watu ambao hawana uwezo, wachungaji wanaotaka kusomea uchungaji, basi wafanye hivyo ili wakafanye kazi ya Bwana.
kwa maana ya ufadhili wa elimu.
Tuna wachungaji walei, wale ambao ni kama wainjilisti ambao wanajitolea kwenda kufundisha neno maeneo ambapo hakuna usabato, lakini hakuna mshahara kwa sababu hawajaajiriwa na kanisa. Sisi tunawalipia wale stipend, tunawalipia pesa ya kujikimu na pesa ya malazi ya nyumba, ili waende wakae kule hata kama ni kwa miezi 6 au mwaka, wahubiri neno. Pia tunafanya efforts baada ya kuhubiri neno hawa walei kwa muda, tunaita lile eneo, tunafanya effort, basi tunalipia gharama za hiyo mikutano ili ifanyike na watu waje kwa Bwana. Tunasaidia katika makanisa kama kuna ujenzi wa makanisa mahali. Huko zamani tulikuwa tunajenga kanisa zima, lakini sasa hivi tunachofanya tunashirikiana na conference za mahali au field na makanisa ya karibu, ili na sisi tufanye sehemu tu, ili tuweze kupanua pesa yetu ifanye mengi. Kwa hiyo tunaweza tukaezeka kanisa labda ambalo litaenda likijengwa sisi tunaezeka, au limejengwa sisi tunaweka viti au tuna malizia ndani. Lakini point ni kwamba Tunahusika katika ujenzi wa makanisa.
Mm-hmm.
Mambo mengine, kuna mradi pia wa kununua pikipiki kwa wachungaji walio maeneo ya ndani kidogo ambao hawafikii watu wao kwa sababu makanisa wanayo mengi na wasafiri ni shida. Bado hatujaanza kufanya hivyo, lakini kuna mpango huko mbeleni kwamba tutakuwa tukinunua pikipiki na kuwapatia hayo makanisa hayo.
Mm-hmm. Pengine ni changamoto gani sasa ambazo katika miaka hii 20 unaziona wewe ukiwa ni katibu?
Changamoto tunazoziona kwa hapa ni watu wetu. Tumefikia watu wengi, lakini bado hatujafikia wengi ambavyo tungependa. Tausi sasa hivi wanachama kama 300, lakini sio wote ambao ni active. Naweza kuta labda ni watu 100 ambao ndo wanaendesha really organization hii. Kwa hiyo nakuta ni watu wachache sana ambao wanashiriki kikamilifu kufanya hii kazi, na tungeweza kupanua sana kama watu wengi wangeweza kushiriki. Kule nyumbani tatizo kubwa tulilonalo katika utekelezaji wa miradi yetu ni kwamba mawasiliano ni ngumu sana. Kwa watu wetu, bahati mbaya, ndugu zetu, ni ngumu sana kuleta mrejesho kwamba nini kinaendelea. Na hapa utaratibu ulivyo Tausi inatambulika hapa kiserikali. Tumejisajili, kwa hiyo kuna ripoti ambazo inabidi tupeleke kwamba ni pesa ngapi tumepata na ni pesa ngapi tumetumia na tumezitumiaje. Inakuwa ni ngumu sana kufanya hivyo kama hatupati mrejesho kwamba ile project mlioleta hela imefanyika hivi, au imekuwa na challenge hizi, au imefanikiwa kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa hilo ni tatizo moja kubwa sana tulilonalo.
Mm-hmm. Kwa hiyo wewe kama katibu unaona nini kifanyike?
Tunawahimiza wenzetu wa Tanzania hasa katika uongozi wa kanisa, maana project zetu zote tunapitia uongozi wa kanisa, conference au union ambayo inahusika. Ingekuwa ni vyema kwamba tungekuwa tunapata mrejesho huku mbeleni. Leo hii tutakwenda kujadili kubadili utaratibu wa miradi yetu kama ukipitishwa. Mojawapo ya pendekezo ni kwamba kutakuwa na mkataba ambao utakuwa unasainiwa na Tausi na watu ambao wanapokea pesa, kama ni conference, kama nani, na wanatuambia kwamba ni nani ambaye atakuwa anahusika kutuletea mrejesho. Na sharti moja wapo itakuwa kwamba tukishindwa kupata mrejesho kwa wakati, basi tunaweza tukafuta ule mradi. Kwamba kama sisi tuko hapa tunataka kusaidia kazi ya Mungu, lakini inabidi lazima tuwe na sisi tuwajibike. Kwa hiyo kama mtu ambaye tunafanya nayo kazi au conference ambayo tunafanya nayo kazi imeshindwa kuleta mrejesho, basi tunaweza hata kama tuliahidi 5,000 na tumeshatuma 2 na tujapata mrejesho, tunaweza tukafuta ule mradi na wale hiyo conference ikawa kwenye blacklist kwamba huko mbeleni basi tutaenda na nyingine, kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa hiyo tunataka watu ambao tunawasaidia waone kwamba hii ni fursa pekee na wao waweze kuwajibika ili wote tuende tufanye kazi vyema.
Mm-hmm. Miongoni mwa mambo ambayo nimekuwa nikiyatazama ni kishiriki Tausi toka mwaka 2017, ni kuwepo sasa kwa kizazi kingine cha vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa Tanzania sisi tunasifika kuongea kwa lugha ya Kiswahili. Ni mojawapo ya kitambulisho cha kwamba sisi ni Watanzania. Lakini naona sasa Kiswahili naona kama kinapotea kwa hawa vijana, lakini Tausi bado inatumia lugha ya Kiswahili kama njia mojawapo ya mawasiliano.
Ndio.
Hili mnalitazamaje katibu?
Hili ni mojawapo ya challenge ambazo tulizonazo, lakini ni kweli kwamba kama Tausi tunataka iendelee. Tausi ilianzishwa na watu ambao wametoka Tanzania, wanajua Tanzania na wana mguso na Tanzania. Lakini wamefika hapa, wamekuwa na watoto na watoto wamekuwa sasa. Ili iendelee Tausi ni lazima tuwavute hawa vijana sasa waone umuhimu wa Tausi. Na kwa hiyo na vijana wetu bahati mbaya wengi hawajui Kiswahili. Huo ndio ukweli. Najua mtu anaweza kusema kwamba kwa nini msingi wafundisha, lakini tuko hapa tunajaribu kudili na matatizo na kama yalivyo, sio ambavyo tungependa yawe. Kwa hiyo kwa sababu hawajui na tunahitaji Tausi iendelee kuwepo ili iendelee kusaidia kazi, inabidi kwa namna fulani tukubali kwamba tunahitaji kutumia Kiingereza katika mawasiliano yetu mengine. Kwa hiyo ndio maana unaona wakati mwingine hata kama mafundisho project report zinatolewa nyingine kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, tunajaribu kuchanganya, lakini tunajitahidi sana tusipoteze haya magrupu yote mawili, la wale waliozaliwa Tanzania na kuja hapo, wengine wakiwa watu wazima, Na wengine ambao wamezaliwa hapa ambao Kiswahili kwao bado ni tatizo. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba tutakuja kupata solution iliyo njema huku mbeleni, lakini nakoelekea ni kwamba tunaenda polepole kwa Kiingereza. Tungekuwa na muda mwingi, ungesema labda mojawapo ya program ingekuwa kufundisha watoto Kiswahili, lakini kama mnakutana mara moja kwa siku kadhaa, siku tatu nne, ni ngumu sana kumfundisha mtu lugha akaelewa.
Asante sana katibu.
Ndio, bila shaka.